Ya mlipuko wa moto. So unavyoona abiria wengi wametoka hapa, alhamdulillah, karibia 100 I think tumetoka salama, japo tumetoka kwa kukimbizana sana. Tulikuwa tunahofia kwamba inawezekana gari zikaripuka. By the way, as you see, kwa inaonekana kama gari zinaweza zikaripuka. So that's what we thanks God for what he did, kwamba tumetoka salama. Kama unavyojua, haijalishi tumepata hasara gani ya vifaa, I mean vehicles. Kama unavyoona gari zimekuwa distracted, no matter what, gari imekuwa distracted, gari zote zimekuwa distracted. Tumezuia safari za gari zinazotoka Iringa mpaka kwenda Dar na Dar kwenda Iringa, lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba until now sisi wote ni wazima.
Jamani, tuwekeni shikeni basi. Jamani, huyu anachukua vitu baadaye tutoke nje.
Nanyi uko mbali, shikeni haraka.
Yaani aliyekuja na lori.
Hilo ndo swala la kumshukuru Mungu. And me as me, admin wa Mega Media Tanzania, I was among of passengers there. Gari yangu side, as I told you kwamba ilikuwa ni issue ya kurudi nyumbani kwa ajili ya msiba, taarifa ya msiba ambayo ilipata emergency, so I had to come back. So yeah guys, but I don't know chanzo zaidi cha ajali kilikuwa ni kipi, lakini the big issue ni kwamba gari kutoka Dar Alsaid ambayo tumetoka nayo Shekilango saa 11:30 tukafika Mbezi, tukatoka saa 12:30 safari ya kuja Iringa. Hii ni safari yangu ambayo nimepata emergency ya msiba by the way. I mean kwamba ilikuwa ni issue ya msiba, sikutarajia kusafiri siku ya leo, lakini rafiki yangu kafiwa na mama yake, so ilikuwa inanilazimu kusafiri. Nimepata taarifa usiku za msiba saa 2, asubuhi ya saa 11 nikatoka Dar es Salaam Shekilango. So this is what happened there, kwamba gari kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa na gari ambayo ilikuwa inatoka Iringa inaenda njia ya Morogoro zimegongana. Lori imebeba nadhani ni vifaa vya ujenzi by the way.